Karibu. Karibu dada.
Jambo mama.
Jambo sana dada. Uko bien? Eh. Nakaza. Karibu.
Starehe.
Karibu sana mwetu. Kakiti kale. Uko bien. Ulikia tafuta nani?
Mie niko naangalia Elvan.
Hey. Elva. Hey, ni nani yako?
Elvan ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Rafiki yako ai?
Sijui kama uta comprendre mais ni mpenzi wangu make ni unipermettre niseme vile.
Nani?
Fiancé.
Fiancé yako?
Ni fiancé yangu.
Ndio nakwambiaka vile. Umu mwe lupango. Anakia na mpenzi. Hii panya mimi nafuga umu mu lupango yangu. Elva.
Mama. Melissa, biko.
Niko bien.
Nakia tembelea. Karibu sana karibu.
Sasa karibia.
Ndio fiancé yako huyo.
Ndio.
Huyo Elva. Unajiangalia mkio bien bien bien. Vraiment chez wazazi masiku tuko na problème yenye iko très sérieux. Eh. Ushanika ile mikoyo. Niko nakuza kushanika ile mikoyo kola usiku. Unaniletea fiancé na kukola kitanda uache. Sikia nikwambie. Sio fei. Eh? Est-ce que shaka fa désordre hivi unanifanyia leo? Fei iko na droit ya kila kitu mwa lupango. Kila itwayo kitu mwa lupango. Fei iko na droit nayo. Lakini hayaniletea vya hivi. Sogelea kwa hapa nikwambie bien. Uko nisikia bien? Sogea hapo niangalie bien. Hey. Unasikia mimi nakwambia hapa? Unasikia? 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 Antuka nilikuwa na besoin yako sana.
Naam, naam.
Unaona? Posho mzima hii. Baloko yako abasome. Eh? Abasome. Wewe uko na kazi. Unapokea franga. Sasa mimi nilikuwa nawaza hivi. Unisaidie kwa umoya, juu kama uko unapokea, itanisaidia vraiment.
Eh? Mama, unajua kitu cha kwanza mimi sijazaa na siwezi kulipia mtu. Ona, pesa zangu ziko za kukula life tu, sio za kusaidia mtu ama mtoto fulani.
Fei. Kabisa sasa nijibie maneno sana hii Fei.
Wanasemaga hivi kwenye Biblia, eh? Usinililie mimi bali lilieni watoto zenu. Ona, mimi sijazaa mama.
Unasema kama watoto ni watoto wenu. Eh?
Kama ni watoto wetu, yani mimi ndo nilikuwa nawalipia.
Nauliza mimi nikiana hapa kwetu.
Eh, angalia kisu utaona ni watoto wako nilizaaga na wewe. Sikuzaa na wewe.
Wakati babako haiko, wewe Fei njoo huko.
Eh, mama. Ah.
Hey.
Umeanza.
Hai.
Niko bien.
Masiku.
Siko tu sawa kabisa.
Busiku unaniogopesha, unaniita upo. Mimi nataka sinzie vitu pale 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 pa. Mimi mbomboro unaona unanimankia chikazo kia asubuhi niko na problem sasa ni vya nguvu.
Eh. Sana nacheka, wazee na furahi.
Nina iendeke.
Vyenye nilijionea mimi peke jana. Eh bwana, tuachie tu Mungu.
Basi na jise.
Ule mama iko impoli, sijui vraiment si mamake na Elva.
Mama wa wapi ule mko asema?
Eh?
Ah.
Sijui kama ule mama akusomaka. Juu mwenye alisomaka hawezi kuwa na mentalite ya ule mama iko nayo, unasikia? Ninafika pale anaanza niambia manempot kwa bienye alinionyesha vraiment sijue kama hapa kungali mapenzi.
Sijua kama tuteziongelea hata neno mapenzi hapo.
Ha.
Mie na Elva sikuzoea maisha ya kuteswa.
Melissa.
Anapigia mtoto wake mbele ya macho yangu. Si angekuwa basi hata nitoke.
Okay Melissa. Ni bora vile kwanza ulijionea. Chitu angalia sana kufanya jua kusaidia yule mwenzetu. Tena ni garso mwenyewe unapenda. Ukianza sema aseme oh Elva sijui kama nongea naye juu ya mapenzi, pale utakuwa unajikoroga. Paske wewe peke ndio ulimpendaka. Na mbele umpende kumbuka kusudi nisumbuaka oh Pomboro unaona Elva nini? Wewe peke ndio nisumbuaka. Sasa bilisha kwa tena unapenda bivuruge juu ya mentality ya mamake. Wewe leo mchukulie kila mtu kuna bulema yake.
Ule mama vraiment
Elva pale kwenye kwa anakunya njoo maji na kanya. Hakuna ngisi si yamfuata Elva kio baki hata pale kwenye niko basi tubaki nayo pale Elva nakatala. Hapa nyuma nyuma mimi nenda muangalie. Kwanza umata kile alikufanyia. Mimi hapa nyuma nyuma nenda angalia Elva. Ke niliona mule lupango mie, nililapa sasa tena kwa Elva, vile tu ni rafiki, niko obligé tu niko nafika hapo. Hakuna mikoshi mbili maisha vile upoteze bazazi. Depuis tu bazazi yake na Elva bapotee. Na kwambia Elva naishi maisha mwa yenye ukisikia unizalia.
haiko sasa nikisikia nishaona njo mi naona mi peke. Garçon asa Eva biko na mupiga tena mamake.
Elisa msamehe, samehe Elva, wetu vilitokea. Marudie kama kawaida. Nataka hata nimuone mwalimu mchana, niongee na yeye. Na vitu vitakuwa bien.
Vraiment monge.
Si vile? Basi bye.
Bye baba.
Tashinda bien, mais usabu vile vyote.
Ciao. Sasa.
Hapana, nasikia kifua kutu.
Ndio maana nasa hii.
Niko natoka kidogo tu kwa kadutu, ndio naona nifike sasa nasikia mwili tena make moto.
Ha?
Mimi niko na habari ya bien. Niko sema nikimaliza hapa. Heureusement kisu nakuya.
Ungekeko tu.
Ningikia kwenu. Maana safari tulikuwa tu ya kwenda tu kwenu.
Habari yangu? Niambia habari? Mie?
Niko na habari ya bien maana unajua kaka Jisi.
Yes.
Ni kaka mwevi. Bugara mwevi.
Oh. Wow. Ninamkumbuka. Mwivu wa kujipenda penda.
Aha, kajipenda mwenye.
Mkutana pale kwa.
Kajipenda. Ule tulimonaka pale kuhompo ISP.
Namkumbuka.
Hey, ule kaka. Depuis akuone. Makero yake nenda tuna papupa tu. Kupupa.
Ni
Sasa kanituma kwenye huko. Sana kupenda sana. Sana tena macho ashangaika. Usiku sa vile mchana anakosa usingizi juu yako. Maana ujikaze tu mpendane naye. Iko na kila kitu. Maana ni kaka mwenye anaenea. Uko rafiki yangu. Vraiment usiniangushe.
Lilian, mimi nishapata.
Eh?
Nishapata. Na sijua kama ndesi tena napenda mwingine garçon. Vraiment na gisi niliona kole garçon. Kwanza anafanana na aventure.
Hapana. Unamsemea bongo.
Ndio.
Unamsemea bongo.
Mimi namsema bongo namjua we.
Mimi namjua bien tena sana. Mimi nakomala naye.
Lilian unajua? Mie vraiment ule garçon simupendi. Na kama unajua ile makuta yake, mavazi yake, mi sijui nini iko na maana, penda.
Wewe sema tu neno moja tu na kwa yangu itulie.
Simupendi.
Sawa basi, sita forcer na tia. Merci.
Yeje mimonanibia. Haiko nefu nefu ile. Hapana, tuone. Haiko sisi na nefu hizi. Tuone tuone.
Jemima. Hivi mkacheza kaka mtenda kwa masomo?
Mwalimu alisema mwenyana makuta asikaangishe mguu yake kwa masomo juu atampiga.
Muliambia nani?
Tuliambia mama.
Akasema
Leo ana makuta
uko Jemima uko deni ya miezi ngapi?
ya miezi 3.
Nawe
Miezi 4.
ale kamata. Tapatia mama ndiye abalipie.
Merci.
Mama. Mambo vipi? Naona unaosha viatu.
Nasukula viatu yangu.
Ah, mama nasikia hapa njaa vibaya. Haujapiga? Eh?
Nipigie nani?
Ah, sisi.
Wei.
Yeah.
Mara mia mwe napatia chakula nikikupatia wewe, mwe nipatie imbwa.
Eh?
Omwe nipatie imbwa ikule ile chakula parapara kupatia wewe.
Ai!
Sawa. Mimi nakwambia hivi. Ko mkoshi sana wewe. Sio mata mimba yako ningiitoshaka singi hata izalaka.
Eh?
Omwe ningitoshaka mimba yako. Ndio kilapo yangu ya mwisho ile mimi nakwambia.
Mama, kama kunichoka unaichoka sasa.
Na mimi nakuchoka sana. Na mimi nakuchoka.
Umenichoka. Naaminia sasa kitu ambacho kinasemwa kwa sasa. Na inamaanisha kwamba wewe ndio ulifanyaga hivi.
Ndio. Ndio. Mi.
Mama mchafu. Ni wewe ndio ambaye ulifanya.
Ndio. Sikatali. Mtoto mchafu. Ushaona hali inapingana na kuku.
Leo itapingana sasa.
Utakufa ulo ulo.
Leo sasa itapingana.
Pangana na mimi. Mimi nakwambia ulo ulo.
Na usipangane na mimi.
Ulo ulo maisha yako. Hii maziwa nikunyonyeshaka hii. Kanje kama hii ndio ninyonyaka.
Na inafanana uliniiba.
Ulo ulo. Sasa hata ningekuibaka parapara kusumbuka na wewe mtoto mchafu. Yeah.
Dogo, simu yangu iko wapi?
Simu yako ile pale.
Eh?
Simu yako njoo ile pale.
We dogo. Nani kakupa ruhusa ya kushika simu yangu itie huko, eh? Jua kwamba simu yangu ina thamani sana kuzidi humu ndani. Mjinga we.
Fei. Ai, simu inanishinda Valeri.
Yes.
Fei, hapana kutonesha vilonda nyeko mroho yangu. Na leo unaitika kama buku wa ngombe nikunyamba munyumba. Na pahali ya we kuzaliwa, mamako angekuzalaka hata muogo jua ataikula. We hauna hata mafaa moya. Tena bora kuishi na adui kuliko kuishi na ndugu.
Hey, shut up. Mjinga we. Unafikia mpaka mwatu wa kwanza kunijibia, sivyo? Eh? Tumelingana sasa. Tumeshalingana, sio wote ni wakubwa. Eh? We dogo we. Wewe unadhani mimi na kuvumilia tu, mimi nafurahia, eh? Mimi sifurahii hata kidogo. Mjinga wewe. Wewe ndio ukafufue mama yako akupe pesa ya kukusomesha. Wewe unadhani kwamba mimi nifurahia kumwambia mama vile? Na isitoshe kwanza nikikuangalia vizuri na wewe uko mbaraga. Hey, yes. Kama uko dikedume hivi. Mwanaume kama mwanamke. Mbele kama nyuma. Mjinga wewe. Sasa nakwambia hivi. Kuanzia leo humu ndani ujue kwamba unaishi na adui ambaye hana rangi. You bitch.